Palipo Roho yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana, palipo Roho, Roho yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu, Yesu yote yanawezekana, palipo Yesu yanawezekana, yote yote, palipo Yesu yanawezekana, yote yote, palipo Yesu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Baba mchungaji kiongozi, nianze kwanza na sahihisho. Mimi ni naibu katibu mkuu Tanzania Bara. Kile cheo kingine ni Dr. Asha Rose Migiro, yeye ndiye katibu mkuu. Sasa kwenye hafla kama hii kubwa hivi niliposahihisha na kuwa kama ninatafuta kitu kingine kinatosha hiki. Hilo la kwanza nitaka mcheke kwa sababu na hakika John angerudi duniani angefurahi akatukuta tunacheka kama tulivyocheka jana. Baba mchungaji, nilijua hii hali itajitokeza, ndio maana nikakuomba ruksa pale nizungumze, kwa sababu hapo utapigwa vice, utasikia anakuambia dakika mbili, dakika moja, dakika ngapi na nini. Hapo ni maana yake wanakushughulikia kwamba ufanye haraka alafu uondoke. Mimi nitafanya kama kuhitimisha haya yaliyosemwa hapa. Hapa duniani tukiishi, na kaka Alois, mimi kila siku huwa nakukumbusha huyu kaka yetu Alois huyu, kule nyumbani mama yetu na mama yake ni kitu kimoja, baba na mama ni kitu kimoja, sisi wote ni familia moja. Sasa nikienda kumweleza mama yake na Alois, Alois ana majina mengi, anaitwa Anderson. Sasa nikishamweleza hivi, ananiambia mpigie Museveni. Huyu bwana anaitwa Museveni, ndio jina lake. Yule anaitwa John Kichwa, huyu hapa Museveni. Ananiambia mpigie Museveni mueleze hiyo kitu. Ni kitu kimoja sisi. Nimekuja hapa na wadogo zangu wakina Anza Ameni, wakina Meshaki, hawa ni wadogo zangu, niwa nimekuona. Wale wanaotoka Siha, wale wanatoka kule Siha kule kutamkwa kule, pamoja na kwamba mwatambulisha wote kwa ujumla wao, naomba wasimame pale walipo. Siha, wanaotoka Siha. Hawa unaona wako wengi wengi tu na wengine wako kule nje.
Makofi mengi kwa watu wa Siha jamani.
Awe ni mwenyekiti wa kitongoji, awe ni kiongozi wa bodaboda, awe ni mwenyekiti wa wauza dagaa, usipokaa ukatekeleza kusudi la Mungu la kukuweka hapa duniani, malaika na Mungu wanasikitika sana. Baba mchungaji, leo tumesikia wasifu wa huyu bwana, naomba nimalize kwa sababu hapa nimepigwa vice. Ukimwona mchungaji amekaa kwenye mimbara alafu anakaa hivi, maana yake anakusimamia kwamba wewe usije ukapitiliza. La kwanza, katika jamii, mtu mzuri sana ameelezwa hapa. Katika Chama cha Mapinduzi sisi tumesikia wenyewe wametamka hapa, mimi sina haja ya kuendeleza. Kwake kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni sifa, kwetu sisi wanachama wenzake ni fahari kuwa na mtu wa sampuli hii. La tatu, huyu bwana mimi sijawahi kusikia unyenyekevu wa sampuli hii. Yaani mtu mimi nifikiri alisema mwenyekiti wa Sunday school, nikamwambia baba mchungaji, wewe hebu naomba ile risala ile historia ilivyosoma nisome vizuri. Nikakuta kule Eti John alikuwa mwalimu wa Sunday school. Sijawahi kuona unyenyekevu wa sampuli hiyo, na Mungu aibariki familia yake kwa unyenyekevu huo aliouonyesha. Mwalimu wa Sunday school. Mkuu, mimi naomba unipe dakika mbili tatu nielezee hilo la mwisho. Hilo la mwisho. Kijana mmoja alikuwa anajifunza kuwinda, alikuwa anajifunza kulenga shabaha. Watu wa Siha wanafahamu huu mfano kwa sababu nimekuwa nautumia. Akawa analenga pale kwenye taje tap, akakosa. Akalenga tena tap, akakosa. Akalenga mara ya tatu tap, akakosa. Akapita bata. Akasema sasa nataka nione kama ninaweza kagonga kichwa chake. Akatupa tap. Akamgonga kichwa tap, bata akaanguka chini akafa. Na bibi mwenye bata akaona jamaa kaniulia bata wangu hapa. Yule dada akamwambia, "Ehe, utakoma." Akamwambia, "Shh, funga mdomo." Akanyamaza. Bibi naye akanyamaza kimya. Akafika mahali bibi akamwagiza yule dada, nenda kasonge ugali. Yule dada anamwambia kaka yake, nenda kasonge ugali. Yule kijana anamwambia dada yake, mimi ni mtoto wa kiume na wewe mtoto wa kike hapa, mimi siwezi kwenda kusonga ugali. Nenda kasonga ugali wewe. Akamuuliza swali, unakumbuka bata? Yule bwana sasa anajua siri inataka kutoka, basi akaenda akasonga ugali. Kasonga ugali, kasonga ugali. Bibi akaagiza tena, nenda kateke maji. Dada yake anamwambia kaka, nenda kateke maji. Anamwambia mimi siwezi kwenda kutekea maji na wewe mtoto wa kiume huko hapa. Dada anamwambia unakumbuka bata? Akachukua ndoo, anabeba, anakwenda na ndoo yake kichwani. Akafika mahali akaambia kafue nguo. Dada anaambiwa na bibi. Akamuuliza, akamwambia nenda kafue nguo za bibi. Siwezi kwenda kufua nguo za bibi na wewe mtoto wa kike huko hapa. Akamuuliza unakumbuka bata? Akaenda akafua. Mara ya mwisho amepewa amri nyingine zinazofanana na hizo, akaona yeye, Mungu wangu, hii kitu itaniua. Nitakwenda nitamfuata bibi, nitakwenda kumweleza bibi kwa kweli mimi ndiye niliyemuua bata, ninakuomba unisamehe. Bibi akamwambia, nilijua kwamba wewe ndio uliyemuua bata, na kwa vile umekiri kwa mdomo wako hapa kwamba wewe ulimuua bata, mimi leo nakutamkia hapa, nimekusamehe. Habari kesho. Bibi akaendelea tena kusema, dada, nenda kasonge ugali. Jamaa akamwambia dada yake, dada yake anamwambia, halo kaka, nenda kasonge ugali. Akamuuliza unakumbuka? Akamwambia siwezi kwenda kusonga ugali kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Yeye hajui kilichotokea. Akamwambia unakumbuka bata? Akamwambia sikiliza dada, habari ya bata nilikwisha kumalizana na bibi, nenda kasonga ugali, nenda kafue nguo, mimi nishapata msamaha kutoka kwa bibi. Kaa chini, una adabu. Wakuu ndio kuja hapa, mdogo wangu John huyu ameisha hapa duniani. Unaweza ukawa unajua udhaifu wake na nini, ukaleta lolololo lelelele longolongo na maneno kibao. Unisikize vizuri, mtu wa Mungu. Mimi natoa ushuhuda hapa, kama kijana huyu ningekutana naye wakati anajua anaondoka duniani, angeniambia kaka, nakuomba ukienda mimi katika mazishi yangu, kama kuna mtu nilimkosea, namuomba anisamehe. Kama nilimkosea mchungaji au yeyote, namuomba anisamehe. Na kama kuna mtu anauliza swali leo baada ya kusikia historia hii ya kutukuka ya mdogo wangu John, jibu letu sisi akituuliza unakumbuka bata, tutamwambia habari ya bata John alikwisha kumalizana na Bwana Yesu. Habari hii imekwisha, hamtishi mtu, hamtishi shetani wala mama mkwe wake nani. Na ndiyo maana leo tunakaa hapa tunauona huu msalaba hapa. Kwa nini? Imekwisha.
Mbele ya msalaba John alimkiri Bwana Yesu. Na sisi tuliokuja hapa, kwa vile alituambia nyinyi ni watu wazuri, sisi tutarudisha heshima ile ile kwa mdogo wetu na kusema John alikuwa ni mtu mzuri sana. Mama mfiwa, nimekuambia tafuta mme wa chap chap, anaitwa Bwana Yesu, dunda naye, nenda naye. Huyo ndivyo tunayekuachia kama silaha yako. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Mama mchungaji, nakuomba tu kwa sababu hizo ulizozieleza, dakika moja, watu wote tusimame juu tumpigie huo mdundiko. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Haleluya. Makofi mengi sana. Kwa kweli ameongea kama mwinjilisti kabisa. Tukae tafadhali. Na mtumishi wa Mungu, nikwambie tu na niwaambie mkutano, hayo anayosema mimi ni shahidi. Kwa sababu katika kuugua kwake nilipomtembelea pale Kitengule, maana alienda kwanza Kitengule, baadaye Muhimbili, alafu akaenda Rabininsia. Maneno makwanza mawili makubwa aliyoniambia, mchungaji, naumwa, la kwanza. Pili, naomba uniongoze sala ya toba. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni shahidi kwamba alitengeneza maisha yake. Kwa hiyo mambo ya bata yakaisha. Amen. Amen. Hiyo sina shaka nayo. Na John ni mtoto wangu wa kiroho. Mimi namfahamu vizuri. John ni aina ya mtu ambaye ukimfinya kidogo hivi, akipata kifinyo kidogo kwenye mwili, anakimbia haraka sana miguuni pa Yesu. Haraka sana. Sio, wala sio mara ya kwanza hii. Kwa hiyo we know him. Tunamfahamu. Mimi ni baba yake wa kiroho, namfahamu vizuri sana. Nimekaa naye miaka mingi kwenye masuala ya huduma kuliko mtu yeyote mwingine. Kwa hiyo naweza nikakwambia alichosema mzee hapa na mwinjilisti wetu ni kweli kabisa, alikimbia miguuni pa Bwana Yesu. Na tena nilijifunza, mimi sikuwa wa kwanza. Alipokuwa nyumbani kabla hajaenda hospitali, alituma mtu kumuita mama mchungaji wake wa Mbezi Kati. Mama mchungaji huko hapa, alikuwa anatuimbisha hapa. Na alimwambia vile vile, naomba uniongoze sala ya toba. Kwa hiyo ili toba lilikuwa kinywani mwake ndani ya mwezi wake mmoja wa mwisho, actually ndani ya wiki mbili zake za mwisho, kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ukibaki ukihukumu itakuwa wanasema vijana itakula kwako, mwenzako katengeneza na mambo ya bata yameisha. Amen. Amen. Sasa nimalize kwa kumuomba baba askofu wetu.